Zuia hayo mashtaka waliowashtaki hao ndugu zetu kwa jina la Yesu. Tunazuia mashtaka hayo. Walimshtaki Petro, yale mashtaka yaliuawa kwa njia ya maombi. Yale maandishi walioandika ya kwamba Wayahudi wauawe, yale maandishi yalifutwa kwa njia ya maombi. Na leo wewe unayo nafasi ya kufuta kila maandishi walioandika juu ya ndugu zako kwamba wauawe. Futa kwa maombi, futa kwa maombi. Yale maombi walioomba kwa juhudi, yale maandishi yakafutwa. Badala ya kuandikwa Wayahudi akaandikwa Hamani mwenyewe. Badala ya kuandikwa ndugu zake wakaandikwa wachawi na waganga wa kienyeji. Wao ndio watakaoghairi vifo kwa jina la Yesu. Wao ndio watakaolazwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Liitie jina la Yesu. Kila atakayeliitia jina hilo atakombolewa, ataokolewa, ataokolewa, ataokolewa. Ishara na miujiza zilitendeka kwa mikono ya mitume kwa jina la Yesu. Andika mkono juu ya ndugu yako aliye kijijini, weka mkono, weka mkono pale alipokaa, ile analima, nenda katika roho, weka mkono wako, weka mkono wako kwenye kila kichwa chake kwa jina la Yesu. Awe ni baba, weka mkono, awe ni mama, weka mkono, weka mkono kwenye kichwa chake. Wengine mtashangaa wanaanza kuumba wakiwa shambani, ile mizimu unaanza kuachia, utashangaa anawezeka akiwa kwako, kwa sababu mkono wako una mamlaka ya kuondoa nguvu za giza. Utashangaa anakusimulia na kwamba nilianguka nikiwa nalima, nilianguka nikiwa nimekaa kwa sababu ya mkono. Andika mkono hiyo kwa shangazi yako, weka mkono katika roho, weka mkono hiyo mjomba wako, hiyo watoto wako, kwa jina la Yesu tunaweka mikono ya kuwakomboa wanafunguliwa. Kila pepo ambayo imeshikilia likaachie, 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 likaachie. Kaka baba yangu kwa jina la Yesu, achia wazazi wao, kaka achia kwa jina la Yesu, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Una mamlaka ya kusababisha kaka pepo, achia hicho kichwa, unakuachia huo mwili wake, unawachia kwa jina la Yesu, unawachia, unawachia, unawachia. Safiri, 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 nenda kwenye chumba chako cha siri, safirisha maombi hayo. Hebu mzumu baba yako pale alipo, weka mkono wake juu yako, iwe ni wazazi wako wote, iwe ni walezi wako wote.